Waite watu wanaoleta maji katika mji wetu, tuongee nao ili tuone jinsi gani tutashusha bei ya maji, kwa sababu tunajua kipindi kile maji yanauzwa 1000 ni kwa sababu miundombinu ilikuwa mibovu, barabara zilikuwa mbovu, lakini sasa barabara ni nzima, kwa hiyo wanaenda kwa muda mfupi, magari hayaharibiki tena. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wao kushusha maji mpaka kufikia shilingi 500 au kile kiasi ambacho tutakubaliana, lakini lazima kimsingi tunataka washushe bei kwa sababu miundombinu imekamilika sasa. Kama vile nauli ilivyokuwa 3000 sasa hivi ni 1450, lakini magari ni yale yale. Kwa hiyo nasi tunataka na wenyewe sasa watushushie bei ya maji kwa manufaa ya wananchi wetu.
Waitwe wakutane na kikao cha kamati, kwa sababu baraza la mamlaka lililopita lilishawaita wadau wa maji wote kushirikiana na wataalamu, na tukakubaliana kwamba swala la maji ya kunywa na swala tulikubaliana mambo mawili, swala la maji ya kunywa na swala la mashine za kusaga, kwamba vitu hivi kwa sababu vinagusa maisha ya mtu wa chini kabisa wa Mererani, muhusika wa mambo haya yote asipandishe bei ya hivi vitu pasipokukaa na wadau wote kwa pamoja. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wajumbe wa baraza la mamlaka ya mji mdogo Mererani tunahitaji hao wahusika wa biashara hizo wote pamoja na wadau wakae kwa pamoja ili tukubaliane kwamba bei sasa ni bei ipi. Kimsingi bei ya maji ni lazima ishuke kwa sababu mwanzo huko ilikuwa iko juu kwa sababu barabara ilikuwa mbovu. Lakini sasa hivi barabara ni ya lami, kwa hiyo miundombinu ya usafirishaji wa haya maji umekuwa rahisi zaidi. Kwa nini maji yaendelee kubaki kwenye bei hiyo? Tutakuwa tunaonea wananchi, tuwatendee haki.
Ya maji inauzwa shilingi 1000, lakini kimsingi rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametupa nafuu nzuri sana ya kutujengea barabara ya lami kutoka Mererani kwenda Kia, na sasa hivi maji ya kunywa yanachukuliwa Boma na Sadala, kiasi kwamba wakati barabara ikiwa mbovu magari yalikuwa yanapata shida sana huko barabarani na yanavunja springi na mambo mengine, lakini kwa sasa hivi wanakwenda kwa muda mfupi, ndani ya dakika 20 mtu kafika Boma na kuchukua maji na kuyaleta, lakini bei ya maji bado haijashuka ukilinganisha na bei ya usafiri wa mabasi. Ilikuwa shilingi 3000 kutoka Mererani mpaka Kia, kilomita 20, lakini kimsingi baada ya barabara kukamilika imetoka 3000 mpaka shilingi 1450.
Namba 3. Namba 3 hiyo.
La nafikiri kabla ya kuongea na afisa kilimo, hawa watu wa mabucha kamati wangefanya hivi kabla ya kwenda mbele, waitwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa, kamati yangu ilifanya jitihada ya kuweza kuwaita na waliitikia. Pia na afisa mifugo na kilimo wa mamlaka alikuwepo, lakini katika utaratibu tulielezwa utaratibu wa upangaji wa bei, tukaelezwa kwamba bei inahusishwa afisa biashara, anatoka mdau mmoja kwenye kwa walaji na wengine wengi mpaka bei kuja kupanga. Sasa kilichotushinda juu ya hili, na ndio maana tumeagiza, kwa nini isishuke? Tupa bei elekezi kama ni hiyo 7,000 basi afuatilie kwenye upandaji na ushukishaji. Asante sana.
Namba 4.
Maji kwa azimio hili azimio la niwapongeza kwa azimio hili, ni azimio muhimu sana, lakini na mimi.